Ili taifa liweze kupata maendeleo kutokana na kazi ambazo zinafanywa na wananchi wake, ni lazima wawe na afya bora. Katika kulitambua hilo, mwaka 2015 serikali ilianzisha Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe, ikiwa na majukumu ya kufanya tafsiri ya sera na kusimamia utekelezaji katika sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Moja shughuli ambazo tunazifanya ni kutekeleza sera ya mpango wa maendeleo wa afya msingi ambao mkakati wake ulizinduliwa mwaka 2007 na umeisha mwaka 2017. Hivi sasa mkakati huo upo katika hatua ya mapitio ili kuweza kuingia katika mkakati wa pili. Katika kufanya hilo ni kwamba tunahakikisha kwamba katika vijiji vyetu vilivyopo nchini vipatavyo 12,545 kila kijiji kinakuwa na zahanati, lakini katika ngazi ya kata ambapo tuna kata 4420 kila kata kuwepo na kituo cha afya. Hivi sasa tuna vituo vya afya vipatavyo 515 ambao ni sawa na asilimia 12, lakini tuna zahanati zipatazo 4554. Kwa hiyo hii unaweza ukaona kwamba ni miongoni mwa mafanikio ambayo yameshafikiwa mpaka hivi sasa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kwenye swala zima lingine la mafanikio, hivi sasa kumekuwa na maboresho ya vituo vya kutolea huduma nchini, hasa hasa vituo vya afya, ili viweze kutoa huduma za upasuaji na hivyo kuweza kuokoa vifo vya kina mama na watoto wachanga vitokanavyo na uzazi.
Katika kuzikabili changamoto zilizopo katika sekta ya afya, ikiwemo swala la miundombinu chakavu, serikali ya awamu ya tano imeanza kutekeleza kwa vitendo matakwa ya sera ya afya.
Kwa sababu katika jamii tuna zahanati, na zamani tulivyoweka zile sera ilikuwa maeneo mengi hayafikiki, watu walikuwa mbalimbali, lakini sasa hivi kunafikika. Hasa ni tukaonelea sisi tuanzie maboresho yetu yaanzie kwenye vituo vya afya, ambao vituo vya afya nchini viko 515 sawa na asilimia 12 ya kata zote zilizopo nchini ambazo ni 4420. Lakini tulivyovifanyia tathmini vile vituo vyetu vya afya pia haviko katika ubora. Tukasema basi tuanze hapa hapa kwenye vituo vya afya, tukatafuta wadau wetu wa maendeleo hasa mfuko wa afya ya pamoja, lakini na hata wale ambao wapo tukaweza kuwaratibu na tukatengeneza mpango mkakati wa kuweza kufanya maboresho makubwa. Tunashukuru sana Wizara ya Fedha kwa sababu walituelewa na wao ndio wanawaratibu hawa wadau. Lakini Wizara ya Afya yeye anatutungia sera na hiyo miongozo, lakini pia jukumu lake pia kutafuta fedha kwa wadau. Kwa zile fedha sasa zikishatafutwa, wapangaji ni sisi. Kwa tukasema tuanze kufanya ukarabati mkubwa ambao pale ambapo majengo ni machache basi yaongezwe. Tukaunda kamati mbalimbali, kuna kamati ya ununuzi, kamati ya mipango, kamati ya mapokezi ambazo zinaundwa na watumishi wenyewe wakiungana na wananchi wao katika kamati zao mbalimbali, ambayo tukakubaliana kwamba tutumie mfumo wa force account. Tunaposema force account manake vitu vyote vinafanyika katika kijiji au community husika, kwa kununua mali kwa yani vile vifaa vya ujenzi, alafu wanatafuta mafundi wa kwao, alafu wahandisi wa mikoa wanasimamia. Na kwa kufanya hivyo kweli kumetokea mwamko mkubwa, wananchi wameelewa, wananchi wamehusika, na tumetengeneza ramani ya utendaji kazi. Kazi yote hiyo inachukua miezi 5 kwa maana wiki 20, kutoka kuanzia mchakato hatua mpaka tunamalizia.
Halmashauri ya Bagamoyo mkoani Pwani ni moja kati ya maeneo yaliyonufaika na mpango huo.
Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo ilianza kutekeleza mpango huu baada ya kupata maelekezo katika kikao kazi cha maelekezo kilichoitishwa na OM TAMISEMI Dodoma mwezi Septemba 2017. Mpaka sasa majengo yote manne yapo katika hatua ya ukamilishaji. Utekelezaji katika ulifanywa kuzingatia maelekezo yote tuliyopewa kwenye kikao kazi hicho ni kama ifuatavyo. Tulitumia force account, Ujenzi kufuata michoro iliyoidhinishwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Uundaji wa kamati za manunuzi, ujenzi na mapokezi, ushirikishwaji wa jamii, yani kamati ya afya, manunuzi ya vifaa moja kwa moja kiwandani au kwa mawakala wakubwa, kutangaza tenda za ujenzi kwa loko fundi, usimamizi shirikishi kwa viongozi wote wa juu ngazi ya wilaya na kata, mhandisi kusimamia ubora wa vifaa na ujenzi.
Katika kuhakikisha fedha iliyotolewa na inatumika kwa malengo yaliyokusudiwa, jopo la wakaguzi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI lilifika katika maeneo ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Watumishi mliopo, naomba tufanye kazi kwa uadilifu. Tunaomba tufanye kazi kwa kufuata miongozo iliyopo. Tunaomba tufanye kazi kwanza, tuwajibike kwa kuipenda kazi tulionayo. Sasa hivi medical officer in charge ameingiziwa fedha, alafu anakuambia mimi sijui, alafu yeye ni kiongozi. Hiyo tunakuwa puzzled kidogo. Umeingiziwa fedha ili zifanye kazi, ili ziboreshe huduma za afya, lakini wewe hufuati miongozo, hufuati taratibu zilizopo za uchukuaji wa fedha na vitu vingine vyote, alafu umekaa unaangalia tu. Alafu saa hizi unaambiwa ukachukue fedha, unaambiwa akaunti inayo kwa akaunti ya dhamani. Hivyo kweli inakuja? Wewe medical officer in charge inakuja kweli? Alafu wenzio wamejifunza fazi. Wewe ufikiri huulizi, kwa nini usiwe mbunifu? Unakuwa mbunifu, jamani wenzangu huko mnafanyaje? Ili iwe rahisi kuenda na wakati, wakati wenzio wanakimbia na wewe kimbia. Sio wakati wenzio wanakimbia wewe unatembea.
Mimi nikikaa pale juu kama fazi inafanya vizuri huku, naweza nikatoa ripoti niko kule. Hivi nitaweza kutembea vituo 5,000 kweli mimi natafuta taarifa za fedha? Nitakuwa mtu. Maana nimefungua akaunti za vituo 5,000 na karibu na 20. Sasa nitaweza kutembea vituo 5,000 natafuta taarifa za fedha? Lakini ule mfumo utanisaidia hata nisipokuwa huku, nikiwa kule naweza nikaita tu Maneno Mango na nini, navuta taarifa yao naiona, basi na ripoti kwa wakubwa. Ndio maana ya mifumo. Sasa wewe upambane uijue. Na usijue peke yako, lazima uwe na mwenzio mwingine ajue. Sawa eh? Kwa sababu si lazima kuwe na nani kwenye nani, kuwe na check and balance. Usiwe kila kitu ni wewe. Sasa taarifa nani, hela ya basket imekuja, hamjui. Na hela inavyokuja mnakaa kikao, mnaelezana na mnatumia kwa mujibu wa mipango yenu ile, sio mnatumia tu kiobela obela. Zile hela zitakuja kaguliwa na mwaka huu mnapewa kwa kutumia base. Base nini wanasema sijui nini, base indicator sijui nini za afya, lakini kuna issue ya performance. Hela ile imekuja ndogo kwa sababu mlifeli vigezo. Kwa hiyo sasa hizi kama mnavyopata RBF, nyinyi mnapata RBF. Si mnaona mnapimwa eh? Mnafaulu vigezo ndio hela inakuja. Basi na basket fund itakuwa hivyo. Mkifaulu mnapata, mkifeli inakula kwenu. Na vyanzo vyetu vya ndani ndio hivyo, hatuvitilii maanani. Tunasubiri hela za kuletewa. Tubadilike sasa hivi, tujali vyanzo vyetu vya ndani.
Moja ya maelekezo ya serikali ya awamu ya tano ni kuboresha afya za wananchi na kupunguza vifo vya mama na mtoto. Selemani Jafo ni waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ndio wasimamizi wakuu wa mradi huo.
Mheshimiwa Rais alipoapishwa, alipoenda hata pale katika hospitali ya Muhimbili, alikuta watu wengi wamelala chini, hawana magodoro, hawana vitanda, na hili imemsababisha Mheshimiwa Rais aone kwamba jinsi gani eneo hili ni sehemu ya kipaumbele. Sasa sisi tuliopewa dhamana ya utekelezaji katika mamlaka ya serikali za mitaa, sasa nini tunafanya? Kwa upande wetu sisi, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, tumeenda katika mkakati mpana wa kuboresha vituo vya afya. Tunajua kwamba vituo hivi vinapoimarika vizuri, tutapunguza hasa huduma zile za watu ambao wanatoka katika vituo vya afya wanakimbilia hospitali za wilaya au hospitali za rufaa za mkoa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba katika vituo vya afya lazima tuboreshe huko, huduma za upasuaji na huduma zingine zipatikane katika maeneo ya vituo vya afya. Katika zoezi hili tunashukuru sana, tumeweza kupata fedha takriban shilingi bilioni 22, ambapo fedha hizi tumezielekeza katika ukarabati wa vituo vya afya vipatavyo 44, ambao vituo hivi tunachokifanya ni nini? Tunahakikisha tunajenga miundombinu mbalimbali wezeshi. Jambo la kwanza, tunajenga majengo ya upasuaji, tunajenga maabara, tunajenga wodi ya kina mama, tunajenga nyumba ya daktari, tunajenga muchwale, tunajenga placenta pit na vitu vingine ambavyo vinaendana na uboreshaji. Katika eneo hili tumepeleka takriban kila kituo cha afya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo.
Lakini hata hivyo tumetenga takriban shilingi bilioni 5.7. Hii itakuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa kwa ajili ya majengo haya ambayo tunayajenga sasa.
Lakini ni kwa namna gani ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya hapa nchini umezingatia sheria ya watu wenye ulemavu? Rashid Mafutani, mkurugenzi msaidizi wa huduma za ustawi wa jamii katika ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kwa kweli zile ramani na michoro imezingatia, tunahakikisha kwamba ramani na michoro inazingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu. Katika michoro ile tumesisitiza sana, katika design ya ile michoro utaona kabisa kwamba imeisha ainisha maeneo fulani, mfano ya kuingilia kwenye labda pale kwenye OPD, kwa maana ya eneo la wagonjwa wa nje, kunapaswa kuwa kuna ramps, kwa maana ya zile ngazi za mserereko ramps. Lakini pia kwenye maeneo ya vyoo pia tumehakikisha kwamba kuna vyoo vya watu wenye mahitaji maalum. No, katika vile vyoo lazima kuwa kuna zile grabs, kuna zile helpers, na lakini pia na upande wa tiles. Kwenye hiyo michoro imezingatia hilo kwamba lazima kuwa kuna tiles ambazo ni friendly kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa eneo hilo. Michoro imezingatia kama matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu yanavyohitaji.
Serikali ya awamu ya tano imeongeza fedha za bajeti katika sekta ya afya ili kuzikabili changamoto zilizokuwepo hapo awali, ikiwa ni pamoja na swala la dawa.
Kwa mwaka 2016/17 hali ya upatikanaji wa dawa ilikuwa ni asilimia 81, wakati kutoka Juni 2017 mpaka Novemba 2017 hali ya upatikanaji wa dawa ilikuwa ni kwa asilimia 92. Tunaposema hali ya upatikanaji wa dawa nchini, tunaangalia dawa 30 ambazo zinafanyiwa ufuatiliaji wa karibu. Lakini kwa ujumla wake dawa zinazotumika katika matibabu nchini sio dawa 30 peke yake. Tunamaanisha ni dawa zote ambazo zinaitwa essential medicine, dawa ambazo zinakuwa kwenye standard treatment guideline. Kwa hiyo dawa 30 zinazofanyiwa ufuatiliaji ndio upatikanaji wake ni asilimia 92 hadi kufikia Novemba 2017. Kwa hiyo kuna michakato mbalimbali ambayo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba hali ya upatikanaji wa dawa inaendelea kuimarishwa. Na kati ya michakato ambayo serikali imejipanga nayo ni pamoja na kuimarisha usimamizi wa dawa. Tunataka kuhakikisha kwamba dawa zinapofika pale kituo cha kutolea huduma za afya, dawa hizo ziwafikie wananchi.
Katika kukabiliana na tatizo la upotevu na upungufu wa dawa, Regina Richard, mfamasia mwandamizi wa ofisi ya Rais TAMISEMI, anasema.
Kwa hiyo kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba usimamizi unafanyika ili kuondoa mianya ya upotevu wa dawa. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya dawa zinapokosekana MSD, kituo kinapata kutoka kwa wazabuni. Aidha, njia ya kupata kwa wazabuni imejaa urasimu kwa kiasi fulani, kwa sababu unaweza ukakuta hospitali au halmashauri moja ina wazabuni kama watano. Ni wakati gani sasa mzabuni mmoja atachukuliwa ili aweze kuwapatia dawa katika kituo husika? Ndio serikali ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kwamba patumike mfumo wa mshitiri teule katika ngazi ya mkoa ambaye yeye ataongeza upatikanaji wa dawa pale zinapokosekana MSD. Kwa hiyo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeamua kutekeleza uanzishaji wa mfumo wa mshitiri ili kuhakikisha sasa dawa zinapatikana kwa asilimia 100 kama ilivyoelezwa katika miongozo mbalimbali ya sekta ya afya, ikiwa ni mpango mkakati wa sekta ya afya, wanasema Health Sector Strategic Plan 4 ya mwaka 2015 mpaka 2020, ambayo inaitaka kwamba vituo vya kutolea huduma za afya viwe na dawa kwa asilimia 100. Na dawa zinazozungumziwa asilimia 100 ni all those dawa ambazo ziko kwenye standard treatment guideline. Kwa hiyo kwa sasa Hatua za uanzishaji wa mfumo wa mshitiri ziko kwenye hatua za awali. Kwa hiyo mshitiri ni kama mzabuni ambaye yeye anakuwa ameteuliwa kwa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo halmashauri zote zilizo chini ya ule mkoa zitakuwa zinapata dawa kwa njia ya kutumia mfumo wa mshitiri. Kwa hiyo mshitiri mmoja anaweza yeye akaungana na washitiri wengine, lakini katika mkoa atakayefahamika ni yule mshitiri mmoja ambaye ataipatia huo mkoa dawa.
Baadhi ya vituo vya afya, swala la upungufu wa watumishi linaonekana kuwa bado ni tatizo.
Idadi ya watumishi ni jambo ambalo nalo tutaomba tuliangalie kwa ukaribu ili liweze kupatiwa ufumbuzi, ili mzigo huu usiwaelemee sana. Mwisho tunaweza tukasema tu kwamba hamfanyi kazi, kumbe idadi ile haifanani na mahitaji. Hivi karibuni nilitembelea hospitali ya wilaya Bagamoyo usiku, nikuta Dr. Azamu Mjengwa, nikaja kugundua kwamba wakati natembea kwenye mawodi kuna nesi mmoja ahudumie wodi mbili. Sasa huo mzigo mkubwa kwa nesi mmoja kuhudumia wodi mbili wagonjwa waliolazwa usiku. Na kwa maana hiyo ni kwamba across the board ili jambo tunahitaji tulipatie ufumbuzi ili tuweze kupiga hatua nzuri za kuboresha huduma ya afya ndani ya halmashauri hii, lakini katika nchi nzima.
Dr. Zainabu Chaula, naibu katibu mkuu afya ofisi ya Rais TAMISEMI, anasema mpango wa ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya unaenda sambamba na suala la kuongeza idadi ya watumishi.
Tutakumbuka mwezi wa 4, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tuliweza kupata madaktari 206 ambao walipelekwa kwenye mikoa, lakini pia awamu ya pili tuliajiri mwezi wa 11 wale ambao waliondolewa karibu watu 2038. Lakini pia tunategemea wakati wowote tutapata ajira mpya kwa mwaka huu wa fedha. Pamoja na maboresho hayo, bado serikali tunajua kabisa kwa mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais aliongeza fedha za dawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 260. Ni fedha nyingi sana hizi kwa ajili ya dawa, vifaa tiba, mambo ya chanjo, mambo ya clearance ya mizigo wakati tunasaidiwa na wenzetu wadau. Nipende tu kusema lazima tutembee pamoja. Wananchi wana shida na sisi tunatakiwa tutoe huduma na ni wajibu wa serikali. Kwa hiyo hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina muongozo wake. Imesema chama kikiwa madarakani itazielekeza serikali zake kutumia nguvu zake zote kuendelea kupambana na changamoto mbalimbali zikiwepo kuondoa umaskini, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira, lakini pia kuhakikisha tunaboresha huduma zetu za jamii. Lakini ikaenda mbali zaidi, ikatuambia chama kikiwa madarakani, na sasa hivi kiko madarakani, itazielekeza serikali zake kuhakikisha zina watumishi wenye weledi, uadilifu na uwajibikaji. Hivi vitu vitatu vikiwepo, basi hakutakuwa na ulalamishi, kwa sababu kila mtu anafanya kazi ya ziada, hakuna ambaye hafanyi, uratibu ndio ulikuwa unakosekana.
Kilio cha wananchi sasa kinaonekana kuwa ni ndoto baada ya mradi wa ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya kuwafikia.
Mimi mradi huu nawashukuru sana kwanza viongozi wetu, wamejitahidi kututengenezea hospitali bora hadi kiwango tulichofikia hapa. Sisi wananchi tunashukuru sana na tunaendelea kuwapa sapoti. Kusafirisha wagonjwa kutoka hapa kwenda wilayani nafikiri kidogo kama litapungua pungua kutokana na hospitali sasa hivi kama inakuwa kubwa, yani yale mambo kama hivi upasuaji na mambo mengine nahisi yatapungua kidogo.
Kwa hizo pesa milioni 500 zilizotolewa zitasaidia kiasi fulani, kwa sababu wajawazito wengi wanapokuja hapa, kituo chenyewe kisio kikubwa sana, kwa hiyo ikishindikana kujifungua iandikwe referral kupelekwa labda Kisarawe, Tumbi, wapi. Lakini hizo milioni 500 tukishajengewa hiyo kama theater nini, itarahisisha wajawazito kujifungulia hapa hapa, kama upasuaji kama nini.
Nashukuru kuletewa mradi huu, tena naushukuru sana sana. Tena Mungu awape nguvu viongozi wetu ili tupate hii hospitali kwa haraka haraka, kwa sababu watoto wetu, wajukuu zetu wanapata tabu.
Tukisha kuzaa hapa, kuja kuzaa hapa unaambiwa Mkuranga, mpaka upige simu Mkuranga, ikija ambresi, saa nyingine ambresi unaambiwa haipo, kodi gari we mwenyewe, saa nyingine gari haipo, watoto wetu usafiri shida, watoto wetu wanapata tabu sana. Utamchukua mzazi hapa na pikipiki mpaka Kimanzichana, Kimanzichana ukapate gari. Sasa tunapata tabu sana, lakini tunashukuru umradi tumeletewa, tutaufanyia nguvu ili tupate haraka haraka watoto wetu, wajukuu zetu wanafukike.
Mwezi wa 8 mwaka 2017 ilianza awamu ya kwanza ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya 44. Sasa ni awamu ya pili.
Tumekuja na awamu ya pili vile vile ambayo inahusisha vituo 100 ambayo tumepata fedha kutoka World Bank, hali kadhalika vituo 39 tumepata fedha kutoka Denmark. Katika hii awamu ya pili sasa tulichokifanya ni nini? Katika fedha kutoka Canada kutoka World Bank tumepeleka kila kituo cha afya milioni 400, ambapo fedha za World Bank tumepeleka takriban bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, lakini fedha kutoka Canada tumepeleka takriban bilioni 19. Jambo hili ukiweka pamoja mafungu haya matatu, fedha kutoka Canada, fedha kutoka World Bank na fedha kutoka Denmark, takriban miundombinu peke yake inachukua takriban shilingi bilioni 81. Hii ni fedha nyingi sana ambayo haijawahi kutokea kutolewa kwa kipindi cha miaka hii ya karibuni. Lakini sambamba na hilo, kuna fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa ambapo kutoka World Bank tumepata kuna fedha takriban bilioni 30 itakuwa ni kwa ajili ya vifaa, na ile fedha kutoka Canada karibuni bilioni 5.7, ambao kwa ujumla wake ukikusanya pamoja fedha ya miundombinu na fedha ya vifaa tunazungumza takriban shilingi bilioni 116.7. Fedha hizi matarajio yetu ni kwamba katika awamu ya kwanza na hii awamu ya pili tutaweza kukamilisha vituo vya afya vipatavyo 183. Haya ni mafanikio makubwa sana. Vituo 183 kuvifanikisha kipindi hichi ni mafanikio makubwa sana. Lakini hata hivyo, katika mchakato wetu wa pili then tutakuwa na ujenzi wa vituo vingine ambavyo kwa ujumla wake vitakuwa ni swala zima litafika vituo vya afya 205. Vituo hivi vyote 205 vitaweza kuleta mafanikio makubwa sana.
Licha ya mafanikio yaliyopatikana, zipo changamoto kama anavyoeleza Dkt. Ntuli Kapologwe.
Kwa hivi sasa baada ya kuwa tunatekeleza huo mpango wa MAM, unaweza kuona kwamba mahitaji ya vituo yanakuwa ni makubwa katika maeneo mbalimbali, lakini hili pia linatokana na ongezeko la watu. Utakapokuwa na ongezeko la watu, maana yake mahitaji ya huduma za afya, ustawi jamii na lishe yanakuwa yanaongezeka pia. Mahitaji ya dawa yanaongezeka pia, na mahitaji mengine ambayo yanahusiana na masuala ya afya, ustawi jamii yanaongezeka. Kwa hiyo hili tunaliona sasa, pamoja na kwamba tunatekeleza hivi, ila sasa tunaona kwamba tunabidi kasi yetu iongezeke zaidi kulinganisha na ilivyokuwa hapo awali, kwani maeneo mbalimbali nchini bado yana uhitaji wa vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini mikakati ambayo tumejiwekea hivi sasa sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hizo changamoto, mojawapo ni tumehakikisha kila mdau anayekuja kwetu hapa Ofisi ya Rais TAMISEMI tunamtajia vipaumbele vikuu vitatu. Cha kwanza ni kwamba ni lazima kuwe na uboreshaji wa miundombinu. Cha pili ni lazima kuweza kukabiliana na changamoto ya upungufu wa watumishi. Lakini ya tatu ni swala zima la upatikanaji wa vifaa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na hili tunaliona kwamba linaelekea kufanikiwa sana, kwani wadau sasa mwitikio wao ni mkubwa, na hivi sasa tuna wadau wapatao kama 8 ambao wote wameweza kupledge fedha nyingi sana ambazo zote zitaelekezwa katika ukarabati pamoja na ujenzi wa vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio mafanikio ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tunakaribisha sana wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Tanzania anapata huduma bora ya afya, hususan kutoka katika vituo vya kutolea huduma ngazi ya msingi ambavyo wenyewe ndio vinapokea 90% ya Watanzania wote kama sehemu ya kwanza kabisa ya kuingia katika mfumo wa afya, yani the first entry point to the healthcare system. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo, tukiwa na afya njema ni kigezo muhimu sana cha kuipeleka Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2050.
2025 kama ilivyo katika Vision 2025.
Wakati serikali ikitimiza wajibu wake, wananchi nao wakatakiwa kutimiza wajibu wao ili kuepusha gharama za matibabu.
Bima au mfuko wa afya ya jamii ndio kila kitu. Afya kwanza. Huwezi kujua utaugua lini. Ni vyema ukawa na bima yako kabla hujaugua. Niombe Watanzania wote waweze kujiunga na mfuko huu ili waweze kuweka dhamana ya afya yao. Maana ukiwa na bima na mfuko, ukiwa na bima ina maana umejiwekea dhamana ya afya yako. Punde utakapougua utaenda kutibiwa, na punde labda hutakuwa na pesa, basi utatibiwa na ile pesa yako uliyotoa awali. Kwa hiyo niombe Watanzania wote, wote kabisa, watu wote wajiunge na mfuko wa afya ya jamii ili kujiwekea dhamana ya maisha yao, kwa maana afya yao.
Ama kwa hakika mapinduzi yanayofanyika katika sekta ya afya hapa nchini hayajawahi kufanyika.
Napaswa sasa kila Mtanzania ajue kwamba nini serikali yake inafanya, lakini washukuru sana wananchi maeneo mbalimbali tulikopita katika ukaguzi wa vituo hivi vya afya. Manake tulitengeneza timu maalum hapa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Wizara ya Afya. Tuliamua kuweza kuhakikisha kwamba tunapita maeneo mbalimbali kuangalia mwenendo wa ukarabati wa vituo hivi. Kwa kweli hali ni ya kuridhisha sana. Na hasa katika hii awamu ya kwanza nishukuru sana halmashauri mbalimbali ambazo kwa kweli kwa kiwango kikubwa wameendelea kufanya vizuri. Kwa mfano, ukiangalia halmashauri ya Rungwe kuna kituo cha afya cha Ikuti wamefanya kazi vizuri sana. Halmashauri ya wilaya ya Nzega kuna kituo cha afya cha Zogoro wamefanya kazi nzuri sana. Halmashauri ya Kisarawe kuna kituo cha afya cha Maneromango wamefanya kazi nzuri sana. Karibuni halmashauri mbalimbali wameenda vizuri zaidi katika ujenzi wa vituo vya afya, lakini siri kubwa ni kwa sababu tumetumia utaratibu wa force account. Tumetumia fedha sio nyingi sana ukilinganisha na uzoefu huko zamani tulivyokuwa tunafanya milioni 500 kwa miundombinu tulioiweka. Kama tusingetumia utaratibu wa force account na nguvu za wananchi tusingeweza kufikia malengo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwa kweli, katika zoezi hili wananchi wengi wameendelea kujitoa kwa kiwango kikubwa. Na hata hivyo katika hii awamu ya pili imeendelea kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Kuna baadhi tu maeneo machache ambayo yamekuwa na changamoto moja au mbili, lakini ni swala zima la sintofahamu kwa sababu watu walizoea mazoea ya kufanya kazi, lazima wapate wakandarasi wakubwa na ndani yake huko ndani kuna 10% na vurugu nyingine sana. Tulipokuja katika utaratibu wa force account wengi sana waliona kama ni utaratibu mpya, lakini washukuru sana maeneo mbalimbali sasa hivi sasa utaratibu huu umeshazoeleka na kwa kweli tumeweza kupata mafanikio makubwa.
Ni matarajio ya Watanzania kuona kero zilizowakabili kwa muda mrefu katika sekta ya afya sasa zinatatuliwa kwa vitendo. Tuliahidi, tunatekeleza.